Bwana asifiwe. Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bwana ni mwema. Maranatha. Ya. Kusema kweli tumebarikiwa kushinda watu wengi sana. Haya maneno mnayoyasikia, wengi wangetamani sana wayasikie na waone mikutano kama hii, lakini hawajajaliwa. Kwa kudra zake Yahweh tumeletewa mikutano hii mahali kwetu, hatukusafiri. Ni baraka za pekee sana. Kwa hivyo kama una kazi yoyote unayofanya, tafadhali inastahili uweze kusitisha, maana wakati huu ni wa muhimu sana. Nani ajuae unaweza ukapata wakati kama huu tena? Kwa sababu maneno haya yamekuja kwa wingi na kwa kasi. Inawezekana kuna watu wanapumua kwa kasi zaidi na wanashindwa kuvuta pumzi vizuri. Sasa wakati yanapoendelea kuingia ndani, nataka nikupe mwelekeo mwingine kidogo ili uvute hisia. Siku ya kwanza tulipoanza mkutano, tulisema tunataka mfanikiwe kimwili na kiroho pia, kwamba msiwe watu ambao mnahangaika tu katika mambo ya rohoni lakini mwilini mmechoka. Hapana. Baba anataka tufanikiwe katika mambo yote. Unaposoma kitabu cha waraka wa tatu wa Yohana, sura yake ni ya pili, mstari wake wa kwanza na wa pili, msomaji wangu.
Kitabu cha waraka wa kwanza wa Yohana, waraka wa tatu wa Yohana,
Wa tatu, mstari wa kwanza na wa pili.
waraka wa tatu wa Yohana,
Mstari wa pili, sura ya pili, waraka wa tatu wa kwanza wa Yohana sura ya kwanza mstari wa pili. Hebu nipe haya.
waraka wa tatu wa Yohana 1 mstari wake ni wa pili.
Yeah. Yeah.
Inasema, mpenzi, naomba ufanikiwe
Mpenzi, naomba ufanikiwe katika mambo gapi?
katika mambo yote yote.
Sasa inatosha msomaji. Baba hataki tu tufanikiwe mambo ya kiroho, anahitaji pia tufanikiwe mambo ya kimwili. Na ndiposa kipindi kinachofuata ni kipindi cha fikra. Namna utakavyoziweka fikra zako katika mtindo wa kufanikiwa. Siku ya kwanza tulisema kuna namna ambavyo watu wanayaweka mawazo yao kushindwa, na hata wakijitahidi vipi kwa mtazamo wa mawazo yao hawawezi kufaulu, na unaweza ukawajua watu hao. Na tukasema pia kuna namna ambavyo mtu atayaweka mawazo yake akafaulu. Kwa hivyo inategemea mawazo yako yamejengwa vipi. Yakiwa ni mawazo ambayo ni hasi, basi hauwezi fanikiwa. Hasi katika lugha ya Kiingereza tunasema mawazo ambayo ni negativity, mambo ambayo hayako sahihi. Ukijenga mawazo yako kwa mambo ambayo sio ya kweli, hautafanikiwa dunia hii wala dunia inayokuja. Lakini wale ambao wana mawazo chanya, mawazo ambayo ni positive, wana uhakika wa kufanikiwa. Na ndiposa nataka tujenge mawazo yetu katika njia chanya ili tuweze kufanikiwa. Sasa mada yetu ya leo, sitarudia mada ya kwanza. Mada ya kwanza tuliongelea kuhusu mawazo. Leo tutaongelea mada ya pili inayoongelea kuhusu mabadiliko. Mabadiliko ni kitu muhimu katika maisha. Mtu yeyote ambaye akubali kubadilika hawezi akafanikiwa, hawezi akasonga mbele, hawezi akakua. Na ndiposa mabadiliko ni muhimu. Kwa mfano, umezaa mtoto. Huyu mtoto anatakiwa abadilike kila siku ili aweze kufanikiwa. Kama alikuwa amezaliwa akiwa analala, hawezi kutambaa, basi inatakiwa baada ya muda kidogo atambae. Na katika kutambaa hatakiwi kukaa hapo muda mrefu, anatakiwa baadaye ajitahidi kusimama. Akishasimama anatakiwa apige hatua nyingine ya kuanza kutembea dede. Maana yake anapiga hatua moja mbili anaanguka. Lakini akiendelea na hizo hatua mwishowe atatembea. Na akishatembea kuna wakati atakimbia. Kwa hivyo maisha anapoendelea kubadilika hivi, anakuwa na anazidi kufanikiwa.
Lakini akiwa mtu ambaye amekwama katika hatua moja, hawezi kufanikiwa na hakuna mtu atakayemfurahia mtu kama huyu. Sasa maisha yetu ya kiuchumi pia yako hivyo. Miaka ya jana, miaka ya juzi haitakiwi kufanana na miaka tunayoishi leo. Lazima juzi yetu itofautiane na jana, na jana yetu itofautiane na leo, na leo yetu itofautiane na kesho. Hapa ndipo tutakuwa. Lakini kama tutaendelea kubaki jinsi tulivyokuwa miaka iliyopita na miaka hii na miaka ijayo, basi ni watu ambao ni wa kushindwa na hatuwezi kwenda popote. Sasa nipe aya msomaji wangu katika kitabu cha Warumi 12 mstari wake wa pili.
Kitabu cha Warumi 12 mstari wake wa pili inasema, wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Yeah. Wala msifuatishe namna ya dunia hii.
mgeuzwe na kufanya upya nia zenu,
Sasa hii ndio mada muhimu, kwamba lazima tugeuzwe na kufanywa upya nia zetu. Kwani okay, tuendelea.
mpate kujua hakika mapenzi ya Baba yaliyo mema.
Mpate kujua hakika mapenzi ya Baba yaliyo mema. Katika kitabu cha Mathayo sura ya 7 22, 21, 22. Naomba haya.
Kitabu cha Mathayo 7:21-22 inasema, si kila mtu aniambiaye,
Yeah. Inasema, si kila mtu aniambiaye
inasema Bwana Bwana, atakaingia katika ufalme wa mbinguni,
Bwana Bwana atakayeingia katika ufalme wa mbinguni,
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu
bali ni yeye afanyaye mapenzi ya Baba yangu aliye mbinguni.
aliye mbinguni.
Kwa hivyo katika Warumi inasema lazima mfanywe upya nia zenu, mpate kuyajua mapenzi ya Baba aliye wapi?
Mbinguni.
Kuna wengine wataniambia Bwana Bwana ama Baba Baba, lakini mapenzi yangu hawafanyi. Hawa watu hawawezi wakafanikiwa. Ndiposa mada ya kubadilisha mawazo inakuja. Kama ulikuwa unafanya kosa na baadaye ukafundishwa njia sahihi, ukikataa kubadilika, wewe ni mpumbavu. Kwa sababu gani? Utakufa katika ujinga wako, maana nuru inakuja, ukiipenda giza itakuua. Kwa hivyo hakuna usalama kubakia mahali tulipo. Lazima tukubali kubadilika. Neno ndivyo linavyotufundisha. Mabadiliko kimwili, kiuchumi, kiroho ni mambo ya muhimu, hayakwepeki. Tunasonga mbele. Mtu gani au msingi gani ambao utakuwa nao? Kuna mambo matatu yatakusaidia kuleta mabadiliko. Jambo la kwanza ambalo litakusaidia kupata mabadiliko, utanipa kitabu cha Waebrania 11:1.
Kitabu ni cha Waibrania 11:1
Waebrania 11:1 inasema, basi imani ni kuwa na uhakika wa mambo yatarajiwayo.
inasema, basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo,
Endelea.
na bayana ya mambo yasiyoonekana.
Ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Basi msingi wa kwanza ili kubadilika, kwanza ni kupata imani ambayo inakuja kwa kuwa na uhakika wa mambo yale tunayotarajia. Na uhakika haupatikani popote isipokuwa katika neno lake Yahweh. Maana katika neno lake Yahweh hapo ndipo kuna ukweli. Yohana 17 mstari wa 17 inasema,
Inasema, uwatakaze kwa ile kweli,
uwatakase kwa ile kweli, neno lako ndiyo kweli.
neno lako ndiyo kweli.
Yaani mtu mwenye uhakika ni mtu mwenye kweli. Sasa kweli unaipata wapi? Kwa kupitia neno. Uwatakase kwa ile kweli. Anapolipokea lile neno, na sio tu neno lolote, ni neno takatifu la kitabu chake. Hilo linasema kweli. Nje na hiyo unadanganywa. Ndiposa yeyote ambaye ataliamini lile neno akawa na imani, kwa sababu ana imani katika mambo ya kweli, maendeleo yake ni ya hakika, habahatishi, kwa sababu yeye aliyetuagiza hasemi uongo. Ndiposa lazima imani zetu zote zijengwe katika ile kweli. Mtu yeyote anayejenga imani katika uongo, hata ajaribu vipi, mwisho wake ni kuanguka, maana uongo hauwezi ukafaulu. Yeye baba huwapinga waongo na baba ya waongo. Baba ya waongo wote ni Ibilisi.
Na Ibilisi naye ana mwisho wake na hawezi akaenda mbali. Kwa hivyo wote wanaomfuata na uongo lazima watakoma. Ndio maana lazima tuhame hiyo njia. Tukubali iliyo kweli, tukubali neno na mwishowe tufanikiwe katika maisha yetu. Huo ni msingi wa kwanza uweze kubadilika. Kama ulikuwa hulijui jambo, si neno. Ndiposa Baba amekuletea neno leo ili uweze kubadili nia zako, umfuate, ufanikiwe. Na katika kufanikiwa si tu mambo ya kiroho, hata uchumi wako unabadilika. Jambo la pili, nipatie aya ya Yoshua sura ya 24 mstari wa 15.
Kitabu ni cha Yoshua.
Yoshua
Kitabu cha Yoshua 24 aya yake ni ya 5.
15.
Aya ya 15 inasema hivi: nanyi kama mkiona ni vibaya
Na endelea.
nanyi mkiona kama ni vibaya
Nanyi mkiona kama ni vibaya
kumtumikia Yahweh, chagueni hivi leo
kumtumikia Yahweh, basi hivi leo fanya maamuzi, yule mtakayemtumikia,
mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu waliitumikia.
kwamba ni miungu ile ambayo baba zenu walitumikia. Ni kweli baba zetu walitumikia miungu mingine pasipo kujua, wakaturithisha. Leo hii neno linatuambia ukweli, linatofautiana na jinsi tulifundishwa mwanzo. Sasa kama mkiona ni vyema, endeleeni kutumikia hiyo miungu, lakini kama sivyo hivyo mtafanya nini?
Ninasema au kama ni miungu ya wale wa Amori
Au kama ni miungu ya wale wa Amori ambayo mnakaa nchi yao,
ambao mnakaa nchi yao, lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Yahweh.
lakini mimi na nyumba yangu nitamtumikia Yahweh. Maneno yote ambayo hayatoki katika kitabu chake kitakatifu, basi hayo sio ya kweli, ni ya miungu mingine. Kwa hivyo kama mkiona vyema, endeleeni kutumikia hiyo miungu mingine. Lakini leo nawahakikishia, mimi na nyumba yangu tutamtumikia nani? Yahweh.
Yahweh.
Kwa hivyo Yahweh ametupa kitabu atuondoe katika uongo ili tusiweze kuangamia. Kwa hivyo kama una busara hauwezi ukaendelea katika uongo, kwa sababu mwisho wa uongo ni nini? Ni kuangamia na mauti. Hilo ni jambo la pili, kwamba tukitaka tubadilike na kupata maendeleo katika maisha yetu, lazima tufanye maamuzi. Na maamuzi ni katika kuchagua yaliyo ya kweli, yaliyo sawa, yanayofaa. Uongo wote, hata kama umeishi miaka 2000 zilizopita, lazima leo tuukatae, maana mwisho wake ni kuangamia. Jambo la tatu ambalo litakufanya ubadilike na upate maisha bora zaidi, kwanza ni katika kitabu kile cha katika kile kitabu cha Hesabu sura ya 13 mstari wake wa 30 hadi wa 33. Naomba haya.
Kitabu ni cha Hesabu
Hesabu sura yake ya 13 mstari wa 30.
mstari wa 30 inasema, Hesabu 13:30,
Unasema Hesabu 13:30 inasema, Kalebu
Kalebu akawatuliza watu mbele ya Musa
akawatuliza watu mbele ya Musa akasema,
akasema, tunatupande mara
na tupande mara
tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka.
tukaitamalaki, maana twaweza kushinda bila shaka. Endelea mpaka 33.
Bali wale watu wale waliopanda pamoja naye
Bali watu wale waliopanda pamoja naye wakasema,
wakasema, hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa,
hatuwezi kupanda tupigane na watu hawa,
kwa maana wana nguvu kuliko sisi.
kwa maana wana nguvu kuliko sisi. Umefika 33.
Inasema wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya
Wakawaletea wana wa Israeli habari mbaya
ya ile nchi waliopeleleza,
wa ile nchi walioipeleleza, wakasema,
wakasema, ile nchi tuliyoipita kati yake
ile nchi tuliyopita kati yake ili kuipeleleza
ili kuipeleleza ni nchi inayowala watu wanaoikaa,
ni nchi inayowala watu wanaoikaa,
na watu wote tuliowaona ndani yake
na watu wote tuliowaona ndani yake ni watu warefu mno.
ni watu warefu mno. Kisha huko tuliwaona Wanafili na
Huko tuliwaona Wanafili
wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili.
na wana wa Anaki waliotoka kwa hao Wanefili,
Tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi,
Tukajiona nafsi zetu kuwa kama mapanzi,
na ndivyo walivyotuona sisi.
Na ndivyo walivyotuona sisi. Kuna mtu ambaye labda hayafahamu vizuri haya maandiko, nitafafanua. Wana wa Israeli walitolewa nchi ya Misri katika utumwa na wakavuka bahari ya Shamu kwa muujiza mkubwa kwamba bahari inafunguka, wanapita, na baada ya kupita inarudi na kuangamiza wa Misri. Lakini jangwani walikoingia hakuna chakula chochote. Na badala yake kilichofanyika ni kwamba walishushiwa chakula kutoka juu ambacho kiliitwa mana. Walipokuwa na kiu, jiwe lilitoa maji. Na baada ya hapo walipohitaji nyama, kwale walidondoshwa mbele zao, wakajikusanyia kiasi walichohitaji. Kwa miujiza hii yote, Yahweh aliwaonyesha ana uwezo wa kuwalinda na kuwatunza katika njia yao yote. Lakini sasa wamefika mto Jordan na wanatakiwa kuingia katika nchi ya ahadi ambayo ni ya Kanani. Sasa wakatuma wapelelezi 12 ili waweze kuipeleleza ile nchi kama inaonekana vipi. Katika kila taifa moja la Israeli alitoka mtu mmoja, wakawa watu 12, wakaenda wakaipeleleza nchi wakarudi. Haya tuliyosoma ni taarifa ya yale mambo walioyasema baada ya kurudi kupeleleza nchi ya Kanani. Sasa 10 walikuwa upande mmoja na wawili walikuwa upande tofauti. Wale 10 wanasema hivi: ile nchi tuliyoipeleleza ni nchi nzuri, na kuna matunda walileta, vishada vya mizabibu. Wakasema inapendeza, lakini kuna shida. Na hii shida, kuna watu ambao ni majitu wakubwa kutushinda, na hawa watu sisi ni sawa na panzi mbele zao. Na kwa hivyo kuwa na ndoto ya kuingia mule ni kujichinja mchana mchana, hatuwezi mambo haya. Sasa kuna watu wawili walikuwa tofauti, na huyu alikuwa ni Kalebu na Yoshua. Wao wakasema nchi hii tunaweza kuitamalaki, tusifanye mioyo migumu na tuende, maana yeye Yahweh yu pamoja nasi. Sasa Yahweh alipoyasikia maneno haya, nenda kasome hizi kurasa nyingi, nitakupa tu kwa ufupi. Alisikitika sana, akasema hawa watu watanidharau mpaka lini? Kama nimewatendea miujiza hii yote na bado hawawezi kunifuata, basi hata hiyo nchi hawafai kuipata. Lakini si kwamba aliwanyima, wao walifanya jambo la ajabu ambalo liliwanyima. Na hili ndio nataka mligundue kwamba Yahweh hakuwanyima kuingia Kanani, lakini wao waliamini mawazo yao kushinda neno la Yahweh. Yahweh aliambiwa anawapa nchi hii, na Yoshua na Kalebu wakakubali, tunapewa kwa imani, wakapokea neno lao, wakasema tunaingia. Lakini wao wakasema hatuingii. Na kwa maneno yao basi Yahweh akaamua. Msomaji wangu utanipa aya, alafu nitavuka hicho kipengele. Aya ya Hesabu sura ya 14 mstari wa 28.
14:28 kitabu cha Hesabu. Inasema, waambieni kama niishivyo, Asema Yahweh, hakika yangu, kama ninyi mlivyonena, masikioni mwangu, ndivyo nitakavyowafanyia ninyi,
Waambieni kama niishivyo nani? Asema Yahweh, hakika yangu, kama ninyi mlivyonena masikioni mwangu, hivyo ndivyo nitakavyowafanyia ninyi.
ninyi.
Yeye aliwaambia anawapa nchi ya Kanani, wao wakasema haiwezekani, hatuwezi kuingia, kuna majitu. Kwa hivyo Yahweh akasema kama mlivyonena masikioni mwangu, hakika yangu nimeapa, nitawapa kulingana na maneno yenu. Kwa hivyo wakarudi ndani ya jangwa, wakakaa miaka 40, wote wakafa isipokuwa watu wawili ambaye ni Kalebu na Yoshua. Hao ndio waliona nchi, kwa sababu kwa vinywa vyao walipokea kwa imani neno la Yahweh, wakakubali, na mwishowe Yahweh akawapa sawa na ushuhuda wao. Leo hii ukiendelea kushuhudia uongo baada ya kujua ukweli, Yahweh atakupa huo uongo ili ufe katika huo, kwa sababu umekataa kweli. Si kwamba hataki kukupa ukweli, amekupa ukweli, umekataa. Wale watu walipewa Kanani wakaikataa kwa mawazo yao, wakifikiri wao ni bora zaidi.
Lakini neno linatuambiaje? Kitabu cha Isaya 55 mstari wake wa 7 na wa 8.
Kitabu ni cha Isaya 55 Mstari wake wa 7 inasema, mtu mbaya na aache njia yake mbaya, na mtu asiye haki na aache mawazo yake, na amrudie Yahweh, naye atamrehemu, na arejee kwa Yahweh wetu, naye atamsamehe kabisa.
mstari wa 7 na 8. Yeah. Mtu mbaya na aache njia yake mbaya, na mtu asiye haki na aache mawazo yake, amrudie Yahweh, naye atamrehemu, na arejee kwa Yahweh wetu, naye atamsamehe kabisa. 8.
Inasema mawazo, maana mawazo yangu si mawazo yenu,
Maana mawazo yangu si mawazo yenu,
wala njia zenu si njia zangu, asema Yahweh.
wala njia zenu si njia zangu, Asema Yahweh. Endelea. 9.
Nasema kwa maana kama vile mbingu na nchi zilivyo juu sana,
kama vile mbingu
2 1 2 1 2 1 2 1 2.
Okay, tuendelee.
Inasema mstari wa 9, Kwa maana kama vile na mbingu zilivyo juu sana,
Mstari wa 9. kama vile mbingu zilivyo juu sana kuliko nchi,
kuliko nchi, kadhalika njia zangu zi juu sana,
kadhalika njia zangu zi juu sana kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu.
kuliko njia zenu, na mawazo yangu kuliko mawazo yenu,
Kwa nini Yahweh anatukataza tusiamini mawazo yetu? Nipe Mithali 26:28.
Kitabu cha Mithali 26:28 inasema mstari wake ni 28, ulimi unenao uongo.
Mithali 26:28.
26:28.
Basi 28:26 geuza tuone.
Inasema kujitumainia moyo wake,
mwenye mwenye kuutumainia moyo wake Ni mtu gani?
ni mjinga. Mjinga.
Ni mimi nasema?
Andiko.
Kwa hivyo ikiwa unaona mawazo yako ambayo ni tofauti na neno la Yahweh ukayatumainia, Baba anakuita nani?
Mjinga.
Je, ni sisi tunakuita?
La.
Kwa hivyo lazima utafakari vizuri. Utayaamini mawazo yako ama utaamini neno la Baba? Kwa sababu mawazo yetu yana shida gani? Nipatie kitabu cha Yeremia 17 mstari wa 9.
Kitabu cha Yeremia 17 Mstari wa 9 Inasema huwa mdanganyifu, kuliko vitu vyote, Una ugonjwa wa kufisha,
mstari wa 9. Yeah. moyo moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote. una ugonjwa wa kufisha.
Ni nani awezaye kujua?
Nani awezaye kujua? Sasa huu moyo sio ule una pump damu, sio kiungo cha kusukuma damu kama watu wengine wanavyofikiria. Maana Yahweh anasema huu moyo ni mdanganyifu. Kwa hivyo hatuwezi kusema kile kiungo ni kidanganyifu ama kina ugonjwa. Ana maana tofauti. Nipatie Mwanzo 6:5.
Kitabu ni cha Mwanzo.
Mwanzo 6:5.
6:5 inasema hivi.
Inasema hivi.
Yahweh akaona, ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani,
Yahweh akaona ya kuwa maovu ya mwanadamu ni makubwa duniani,
na kwamba kila kusudi analowaza moyoni mwake.
Sasa kila kusudi analowaza moyoni mwake
ni baya tu siku zote.
Msomaji wangu rudia, ni zuri siku zote.
Ni baya tu siku zote.
Lakini sisi tunafikiriaje?
Ni vizuri.
Kwamba mawazo yetu ni mazuri siku zote, lakini Baba anayeujua moyo wetu, anayesema nani awezaye kujua moyo? Mimi na uchunguza. Yeye amechunguza, ametuambia tusitumainie mawazo yetu, tutakuwa wajinga. Kwa sababu hatujielewi vizuri. Yeye aliyetuumba anatufahamu kuliko sisi tunavyojifahamu. Na ndiposa neno lake ni la hakika kuliko mawazo yetu. Ndiposa leo hii kama ulikuwa na wazo tofauti na kitabu cha Baba, kitabu cha Muumba, leo usipogeuka unaamua kufa. Sasa hapa ni kati ya uzima na mauti. Mkutano huu sio mkutano kiholela. Lazima uamue kuishi ama kufa, aidha neno lake ama mawazo yako. Sasa kwa sababu nimeenda sana, nataka nimalize. Lakini ninachoweza kukushauri tu ni kwamba pima kati ya mawazo yako na neno la Yahweh. Ikiwa
Isaya alitabiri mataifa yatapenda jina la Yahweh na kubarikiwa wale wanaoitii Sabato. Njoni twende milimani kwa Yahweh, nyumbani kwa Yahweh wa Yakobo. Atatufundisha njia zake, nasi tutakwenda katika mapito yake.
1 2. Haya.
Kwa maana katika Sayuni itatoka sheria, na neno la Yahweh litahubiriwa kutoka Yerusalemu.
Kitu kinachosababisha watu wengi wasikubali mabadiliko ni kwa sababu katika mabadiliko kuna mambo tofauti na tuliyozoea. Na yale tuliyozoea ni rahisi kuyafuata. Mambo mageni yanatupa changamoto na ugumu. Na kwa sababu watu hupenda njia rahisi, hawataki mabadiliko. Kwa sababu hiyo uoga, na waoga hawaendi wapi?
Mbinguni uzimani.
Uoga ndio unafanya watu wasikubali mabadiliko. Lakini leo nataka uwe jasiri. Unajua kuvuka kutoka sehemu moja kwenda nyingine na watu wanakuona na ni mchana, wakati mwingine kuna uoga mwingi. Lakini utawaheshimu wanadamu ama utamheshimu Muumba? Wakati Muumba amenena tofauti na wanadamu, utawaheshimu wanadamu ama Muumba? Lazima utafakari jambo hili. Watu ambao hawawezi kupata mabadiliko ama maendeleo ni wale watu wametosheka na kile walichonacho. Kuna vitu vingi sana tumepewa tuvumbue katika dunia. Na leo hii unaweza ukaivumbua siku ya Sabato pia ukichagua. Kwa hivyo usibakie tu katika yale uliyojua, jifunze kila siku. Mtu anayefanikiwa hata katika kiuchumi ni yule anabadilisha mbinu za biashara kila siku. Tulianza na simu ambazo zilikuwa hazina mbinu za kisasa. Leo tumeingia kwenye smartphone, tumebadilisha. Tumeingia kwenye mambo bora zaidi, tumejifunza zaidi. Kwa hivyo ukibakia katika mambo ya zamani utakwama. Lazima jambo jipya unalolitambua, piga hatua, nenda mbele, na Baba atakufundisha lingine. Ikiwa umefundishwa hili moja umeshindwa, kuna haja gani ya kufundishwa lingine? Nalo utalikataa, maana mindset yako, fikra zako ni mbovu. Hata ukipewa mambo mazuri hautayapokea, ndio maana utaachwa. Lakini ukichukua hatua ukabadilika, kuna tumaini la kupewa mambo mengine bora zaidi. Sasa mwisho niseme hivi. Kuna mnenaji mmoja alisema hivi hapa hapa kabla sijanyanyuka, kwamba kuna watu wenye masikio lakini hawatasikia, na kuna watu wenye macho lakini hawataona. Sasa ninachoomba mbele za Muumba, mambo haya yasiwe juu yako. Wewe kuwa na masikio na usikie, kuwa na macho na uone, kwa sababu Baba hapendi uangamie. Achia wengine wasikie wasisikie na waone wasione, lakini wewe chagua kuona, chagua kusikia. Kama utachagua hivyo, Baba atakupa. Maana anasema njoo, yani niombeni nami nitawapa, bisheni nanyi mtafunguliwa. Kwa hivyo leo hii chagua kuwa miongoni mwa watu wanaoona na wakaona, wanaosikia na wakaelewa, lakini usiwe miongoni mwa wale waliotabiriwa. Hilo ndio ombi langu kwa Baba. Mbarikiwe sana.
Santi. Sawa.
Jamani, tuseme nini mbele zake Mungu wa mbingu na nchi zaidi ya kusema kwamba Baba, asante, maana umewaagiza watu hawa waje katika mji wetu huu mdogo hapa Malingumu, walete neno lako la uzima. Yawe na uwabariki watu hawa huko wanakotoka, familia zao ziwe na amani, maana wametuletea maneno ya uzima. Lakini na neno moja juu yako wewe ndugu yangu na wewe rafiki yangu, mkazi wa maeneo haya, huenda ukatuangalia sisi ukaona hawa nao ni kazi wamekosa ya kufanya, ama hawa watu wana mpango gani? Sisi hatukujituma hapa, tumetumwa na aliyetutuma akasema nendeni.
Isaya alitabiri mataifa yatapenda jina la Yahweh.